Ndugu wanahabari, taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linawashikilia watu wawili. Wa kwanza akiwa ni Abdulkadri Alfonsi Wiso, yeye ana umri wa miaka 55, mfanyakazi wa kampuni ya NASA Security, mkazi wa Buza huko jijini Dar es Salaam. Na mtuhumiwa wa pili ni Alfani Molo, yeye ana umri wa miaka 60, ni mfanyabiashara wa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, kwa tuhuma za kujifanya askari wa jeshi la polisi. Watuhumiwa hao walifika hapa mkoani kwetu kisha kuikamata gari yenye usajili namba Z 510 MY. Hii ni Costa ambayo ilikuwa inaendeshwa na Saidi Nasoro Ali, na baada ya kuikamata walikamata katika maeneo ya Wete. Baada ya kuikamata waliipeleka katika kituo cha polisi Konde, na walipofika kituo cha polisi Konde walijitambulisha kwamba wao ni askari wa jeshi la polisi na wanatoka kitengo cha uchunguzi wa wizi wa magari makao makuu ndogo jijini Dar es Salaam. Askari baada ya kuwahoji kwa kina na kwa umakini wa hali ya juu wakagundua watu hao wawili sio askari polisi, na hivyo kuwaweka chini ya ulinzi na kuwafanyia upekuzi. Katika upekuzi huo vilikamatwa vitu mbalimbali. Walikutwa na radio call, walikuta na filimbi, lakini pia wakiwa na pingu. Na aidha bado jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kuhusu watuhumiwa hao niliowataja hapo juu, na upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Nilikuwa naomba nitoe rai au onyo kwa watuhumiwa wote ambao wanafikiri kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba ni sehemu salama, wakitoka katika mikoa yao wanayokaa na kuja kujaribu kufanya uhalifu wakifikiri kwamba watatoka salama, hilo haliwezekani. Tuko makini, tuna ushirikiano mzuri na wananchi wetu kuwabaini watu hao. Kwa hiyo natoa onyo kwa watuhumiwa wote kutojaribu kuingia katika mkoa wa Kaskazini Pemba kwa lengo la kufanya uhalifu. Lakini rai kwa raia wema na wananchi wetu wote wa Kaskazini Pemba, tunaomba waendelee kutupa ushirikiano kuwabaini watu waovu ambao wanakuja kutaka kutuvurugia amani nzuri iliyoko katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ili jeshi la polisi lichukue hatua kwa wakati. Asanteni kwa kunisikiliza.